Wanafunzi zaidi ya 300 kutoka shule mbalimbali Mombasa wameonyesha miradi yao ya teknolojia katika tamasha la Tech Kids na Code Investors ama Innovators linalolenga kukuza ubunifu na ujuzi wa kidijitali miongoni mwa vijana. Miongoni mwa miradi iliyovutia wengi ni mchezo wa kompyuta uliobuniwa na wanafunzi wenyewe unaofundisha umuhimu wa kulinda mazingira ya bahari kwa kukusanya taka za plastiki na kuokoa viumbe wa baharini. Waandalizi wa tamasha hilo walisema idadi ya washiriki ilizidi matarajio, huku karibu wanafunzi 1,000 wakihudhuria hafla hiyo. Viongozi wa elimu na serikali ya kaunti pia walitoa wito wa kulindwa kwa haki miliki za wanafunzi ili kuhakikisha wabunifu hao wadogo wananufaika na mawazo yao. Tamasha hilo limeelezwa kama hatua muhimu katika kuifanya Mombasa kuwa kitovu cha ubunifu na teknolojia nchini.
We have been seeing a culture of innovation in Mombasa. Many a times we say that Kizungu kilikuja na meli, and also that is about innovation and technology in this country. So what we're trying to do is we're trying to revive the long innovation and knowledge that has always been coming through the sea to Mombasa and going across the country. We've been getting or seeing students who are very innovative from high school or senior schools and junior schools who have created solutions that are able to be even monetized and make them start having a decent living.
We are strong believers in sustainability and in upcycling of devices, and being here is just a showcase to us that access to digital tools is making a whole world of difference for young people. And it's all about opportunities, opportunities in life, opportunities to better jobs, and very important also for an environmental point of view to refurbish, reuse devices, extend their lives, and use them for good purposes.
Innovative ideas nimeziona coming in, na leo baada ya kuhudhuria kikao ya kwanza na kikao ya pili hapa, nimeona kwamba wanafunzi wetu lao serikali kuu na serikali zetu za kaunti zitatoa maelekezo kama haya kuwafundisha wanafunzi mambo ya coding, basi tunaweza kupata innovative ideas za kutosha.